Mambo yanakuwa displayed kadri matukio haya yanavyotokea tuna ya update. Ndio hasa lengo, ili kwa mfano tunaweza tukajua, je, kuanzia Januari mpaka Disemba matukio yametokea wapi? Tukifanya hivyo kwa miaka mitatu minne, tutajua zaidi ni wapi hotspot na kwa muda gani. Kwa mfano ni simba anaenda lini eneo la Makundusi, anaenda lini Bokore. Simba sasa hivi wamekuwa changamoto kubwa. Sasa tunataka tujue wako wapi muda wote, ili tuweze kujua, je, wanaenda kwenye makazi ya watu, ili timu hii iweze kwenda. Kwa hiyo kwa sasa tumeweka kola simba wawili, na hapa sasa hivi atatuonyesha simba huyo yuko wapi.
Kusha kueleza meneja wa mradi, tumekola makundi mawili ya simba kijiji cha Makundusi pamoja na kijiji cha Ihalala. Lengo kubwa cha kwanza ni kuendelea kufuatilia kwa ukaribu hii migongano baina ya wanyamapori na binadamu hususani simba. Kwa hiyo tuna kola mbili, kwa maana kwamba tumekola price mbili, na hii mheshimiwa, hii ambayo unaiona, hii hapa ni kijiji cha Makundusi ambapo sasa simba huyu anatuonesha yupo kwenye eneo la Ikona WMA. Kama utaangalia hapa kwa onekana akiwa katika eneo la malisho, na hizi ambazo unaziona tunasema tukawa ni tracking movements. Kwa hiyo muda anavyotembea tunakuwa tunaweza kufanyaje kwa kumuona. Lakini sambamba na hilo, mfumo huu unakuwa unaturahisishia kufanya kazi kwa sababu simba huyu au kundi hili la simba linapotoka tu nje ya hifadhi, sisi tunakuwa tunafanyaje? Tunapata taarifa. Mfano mzuri ni jana, kundi la Ihalala limeonekana clusters.
Kwa hiyo pale itakuja itaonyeshwa ramani mipaka, ili hapo uweze kuona ni wapi yule simba yupo. Lakini kwa hapa unaweza ukasum zaidi ukaona kwamba kwa mfano tujue yani Fort Ikoma ni wapi, kijiji Makundusi ni wapi, kama unaweza ukaonyesha.
Kwa hiyo hizi zimekuwa grouped into clusters. Kwa ndio maana mnaona hizo namba. Kwa hiyo unaona hapo 28 ni sehemu ambayo amekaa sana muda mwingi. Kwa hiyo ukizoom out sana unakuwa na uwezo wa kutrack sehemu.
Kwa hiyo
Na ni mliowekea ni hawa wawili tu?
Kwa sasa ni simba yuko kwenye kundi pride.
Ah, okay.
Amewekewa jike.
Na sasa the same system hatuwezi kuitumia kwa ajili ya kutrap hawa wawindaji haramu? Na wenyewe mpaka wafungwe.
Sababu najua maeneo yote hayo simba ni wasumbufu na ni makazi yao. Mpango wenu wa kuweka kore tuweze kumonitor hao simba ambao wanasumbua wananchi kwenye mifugo yao, mfano kijiji cha Nyichoka, Bokore, Nyanungu, Mtukeli kule Paki na Igoti.
Swali zuri kabisa, lakini sasa haiwezi kumzuia ile weight, haiwezi kumzuia kwa mfano anapokimbiza mnyama asiweze kukamata. Changamoto tu ni kwamba ni betri zile zinakwisha. Kwa mfano hizi tumeweka ni miaka miwili. Baada ya hapo lazima tukawadati, mtaalamu wa TAWIRI aje aende akamdati, tubadilishe tena zile kola. Kwa ujumla hili zoezi tunashirikiana na taasisi ya utafiti ya TAWIRI. Kwa sasa ni kama tu hii team, hii kikosi cha RRT, Rapid Response Team, ni pilot. Tunasema ni kama vile unasemaga nini? Pilot ni nini?
Majaribio.
Majaribio. Ikileta mafanikio tutaweza labda sasa kushauri serikali kwamba jamani, huu ni utaratibu mzuri, tuuanzishe katika maeneo mengi
na kwa wanyama wengine, sio simba tu.
Sasa kwa upande wa simba kwa hapa Serengeti pia tunajaribu kuangalia haya makundi mawili itaendaje? Je, italeta matokeo chanya? Kama italeta matokeo chanya, wafadhili wamekubali kutoa kola zingine 10.
Kwa hiyo kuna mikakati mingi ambayo itafanywa na ofisi hii. Hapa tumeanza mwanzoni na baadhi ya miradi.
Na hata hilo la kuweka kola kama ulivyosikia wameshawekwa makundi mawili ya simba. Kwa hiyo lengo letu ni kuweka zaidi ya makundi 10 pale ambapo atakuwa anasumbua. Tumeanza tuna hayo mawili kwa sasa. Lakini hata eneo la Nyichoka kule Bokore tulikuja tukakamata simba tukaona, lakini mazingira hayakuruhusu. Tukamata simba mmoja alikuwa mgonjwa sana. Kwa hiyo tukawa tumvishe kola tukaacha, kwa sababu ingeongeza stress kwa yule simba. Kwa hiyo tukaacha kwanza. Kwa hiyo nia yetu ni kuendelea kuweka makundi mengine mengi ili kuweza kufikia lengo hilo la kuweza kuwasaidia wananchi kwa kuona kwa urahisi simba wakiwa vijijini na kurahisisha kufanya uamuzi wa kuwahamisha au vinginevyo. Tumeunda vikundi karibia 51 kuanzia Isenye, Iharara hadi Merenga kule Mtomara, kwa vijiji vyote vile vinavyopakana na maeneo yaliyohifadhiwa. Kwa hiyo vile vikundi tunashukuru wananchi wamekuwa na mapokeo chanya sana katika kushiriki kudhibiti wanyamapori waharibifu. Lakini kichocheo kinachowapa hamasa kubwa ya kupenda shughuli hiyo, sisi tumechukua mrengo wa kiujasiriamali wa wale wananchi kuitem hiyo kama ni ajira, kwa sababu kuna mbinu mbalimbali ambazo wamekuwa wakifundishwa kwa uwezeshi wa FZS, mbinu ya kiuchumi, kijasiriamali, kutambua fursa zilizopo. Tuna fursa nyingi ndani ya wilaya yetu, lakini kwa kwenye kikundi chenyewe ni fursa ya kiuchumi. Kwa hiyo wamekuwa na mapokeo chanya na hii ofisi tumekuwa tukiwaambia kwamba ni ya kwao na hata hilo gari ni la kwao kwa maana ya kutumika kuwasaidia. Kwa hiyo hiyo na yenyewe inawapa motisha ya kuwa na jitihada na kutambua na kufanya hiyo kazi iliyolengwa kufanywa.
Kwamba hili gari tutalitunza, na pale changamoto za mafuta, kwa sababu mimi mwenyewe ndio mkurugenzi, tutahakikisha kwamba hapati mapungufu. Lakini kwa kipindi hiki ambacho mmesema mtasaidia, tuombe muendelee kutusaidia, lakini tuhakikisha kwamba inatumika kwa taratibu ambazo tumekubaliana kwenye maeneo yale ambayo yamepangiliwa, lakini kwa utaratibu uliokubalika, kwa sababu bado tunaendelea kubuni mikakati mingine kwa kushirikiana ninyi, tuhakikishe kwamba hifadhi yetu ya Serengeti inakwenda. Serengeti sasa ibaki ni nuru ya taifa na dunia kwa ujumla, ili tufike hatua kwamba kila mtu atamani kuja Serengeti, lakini atamani akipita tu kwenye hifadhi wanyama wawe wengi. Lakini kwa kufanya hivi tutahakikisha kelele zinaisha na mbuga zinahifadhiwa vizuri na wanyama wetu wananawiri na uchumi wa taifa unaongezeka. Mimi nakushukuru sana.
Tuwashukuru sana Frankfurt kwa kufanya maboresho katika hii nyumba. Mmetuambia mmetumia milioni 30.
Zaidi ya 30.
Zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Hili jengo kama alivyosema afisa wanyamapori wa wilaya kwamba ni mali yetu. Sisi tu tuwaahidi kwamba tutaendelea kulitunza libakie katika hali iliyopo hivi hivi. Afisa wanyamapori, tusisubirie kitasa kimekatika eti tunawasubiria Frankfurt, hapana. Tutumie na sisi income yetu kuhakikisha linakuwa maintain, linabakia kama lilivyo. Na kuhusu gari niseme tu kwa ufupi kabisa, sisi tutakuwa ni mabalozi kuhakikisha gari hilo linatumika kwa ajili ya shughuli za utalii tu peke yake. Lakini sambamba na hilo, kama walivyosema wafadhili wetu wametusaidia mafuta kwa ajili ya mwaka mmoja. Sasa niombe wadau wengine wa utalii wakiwemo Grumeti, Tawa waweze kusaidia, tusiwaachie tu Frankfurt peke yake. Sasa hivi tumeona changamoto ni nyingi, yaelekea hata mafuta ya mdau yasitoshe kwa mwaka. Kwa hiyo tunawakaribisha na wadau wengine tusapoti. Lengo letu sisi ni utalii, kumuunga Mheshimiwa Rais mkono. Asanteni.